MCA 2027. Hapa tutatumia what we call tyranny of numbers. Number two, hii serikali yetu is collecting a lot of money. Kama kuna kitu Mr. William Ruto amefanya kizuri ni kuseal mashimo yote ya kule pesa ilikuwa inapotelea. But the question is, where is the money going? We can't see the value of the money on the ground. Hizi pesa zote zinaenda wapi? Zile taxes zote ameintroduce, he is collecting billions and billions. Anauza state agencies. Why should he sell Kenya Pipeline, Kenya Ports Authority? Why should you sell ndio uweze kufund recurrent expenditure? Tukisema recurrent expenditure ni zile pesa zinatumika kila wakati, aidha kulipa mishahara ya civil servants na kuweka pesa mahali ambao hairudishi chochote. Whenever we sell any state agency, hizo pesa zinahitaji kuwa invested. Kenya Pipeline, hizo pesa zitaenda wapi? Wabunge walipitisha infrastructure taxes, hizo pesa watakusanya zitaenda wapi? This guy, our own president, is very very, sijui naweza tumia jina gani, ile tamaa ya pesa, lakini pesa itusaidii mwananchi wa kawaida. Tutakuja kusaidika lini? Ameshanunua bunge yote, kila mtu kitu kipelekwa kwa bunge inapitishwa, kila kitu kienda pale kwa bunge inapitishwa. Sisi wananchi ndio tunaumia, na ile kitu naweza himiza wananchi, chukueni kura. Mtu yoyote ameuza wananchi kwa President Ruto ajue chuma chake kimotoni. 2027 hata akuja amejipaka mafuta aina gani, hata ile inanuka namna gani, aende nyumbani.